Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni bwana ni Mr Pimbi ameamua kuzungumza jambo kuhusiana na issue ambayo alikuwa ameizungumza. Huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana, kuna jambo ambalo amelizungumza hivi karibuni na kiukweli bwana ni kitu ambacho bado mpaka leo hii kinaendelea kuibua mijadala, mizozo. Watu wamekuwa wakikizungumzia, wakidiscuss hivi vitu na watu tofauti tofauti wamezidi kuibuka kutoka pande tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaelezea issue ambayo ameizungumza Diamond baada ya Diamond kuahidi watu kwamba yeye ana plani ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani, sio Tanzania. Nope. Diamond lengo lake yeye au ndoto ambazo yeye yuko nazo ni kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa hiyo tumeona watu tofauti tofauti wamekuwa wakibeza, lakini kuna watu pia wamekuwa wakisupport. Tumeona Ustaz Juma amebeza kupitiliza, tumeona kina Bikubanga pia wametia neno kuhusiana na hii issue. Kuna wadau wengi tu huko mitandaoni wamelizungumzia swala hilo, lakini pia Mr Pimbi naye akiwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia, ni wadau wakubwa wa muziki wa Bongo Flava, ni moja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi, na yeye pia bwana ametia neno kuhusiana na hii issue baada ya Diamond kusema kwamba yeye anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapa nataka umsikilize kidogo Mr Pimbi mwenyewe akizungumzia swala hilo, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zime make headline to the maximum huko mitandaoni, na Mr Pimbi pia ametia neno hapa, nataka umsikilize.
Wengi sana wanakosoa kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba ndoto yake ama matamanio yake ni kuwa tajiri namba moja duniani. Sijui mnaokosoa mmezingatia nini? Kwa sababu anayejua tajiri wa kesho na kesho kutwa ni Mungu peke yake. Alafu ni nyinyi mnaokosoa niwaambie kitu kimoja. Hata huyu Diamond Platnumz ambaye ni sasa tuko naye, nani alijua kama leo Diamond huyu atakuwa Diamond wa sasa? Na huenda watu ambao walikuwa nao katika kijiwe kimoja alikuwa akiwaaminisha na kuwaambia kwamba mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa msanii mkubwa namba moja Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika, lakini pia nifahamike na duniani. Huenda watu wengi sana walimkataa, lakini leo amekuwa ni Diamond Platnumz, mmoja wa wasanii wakubwa kweli kweli. Hii kazi ambayo tunaifanya sasa hizi ni kazi ya Mungu, tuache kukosoa. Hatuwezi kujua mipango yake, ndoto zake, matamanio yake, vision zake ni zipi mpaka yeye kuelekea kuwa tajiri, kwa sababu hata hao matajiri mnaowasema ni matajiri wakubwa, nao walianza from the scratch, hawakulipuka kuwa matajiri. Matajiri waliolipuka kuwa matajiri ni wale ambao walirithishwa, lakini tajiri ambaye ameanza from the scratch mpaka kufikia kuwa tajiri mkubwa ni wengi, na matajiri wengi wameanzia kuanzia chini wakajenga misingi mpaka wamepanda juu. Kwa hiyo tuache kukatisha tamaa watu na kukosoa kila kitu ambacho kinajitokeza.
Yeah, so hayo ni maneno ya busara kabisa kutoka kwa Mr Pimbi, kitu ambacho nadhani watu wengi sana sidhani kama walishawahi kudhania kwamba Mr Pimbi anaweza akazungumza kitu kama hicho kumuhusu Diamond, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mr Pimbi amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia vile vile ni kwamba Mr Pimbi amekuwa shabiki mkubwa pia wa Rayvanny. Tokea awali alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Rayvanny, then akaswitch kwenda kwa Harmonize na sasa hivi amekuwa akiwasupport wote wawili, lakini suala la kumwona Mr Pimbi akimzungumzia Diamond in a very positive way kama hivi ndo leo tumeshuhudia, lakini tumeona kwamba okay, ni mtu ambaye yuko very reasonable, ni mtu ambaye kweli anasimama kwenye facts na ameeleza jinsi ambavyo yeye alivyolipokea hii issue ya Diamond alichokisema. So nadhani umesikiliza, amesema kwamba Diamond hata hapo awali watu wengi sana wamembeza. Kwa hiyo kumbeza kwa watu sasa hivi sio kitu kigeni kwake na wala sio kitu ambacho labda kinaweza kikamrudisha yeye nyuma, kwa sababu hata huko zamani huenda wakati yuko kijiweni alikuwa akiwaambia watu kwamba mimi bwana nataka nije kuwa msanii, na watu labda walikuwa wanambeza. Na of course hicho ni kitu ambacho hata wakina Romy Jones ambao ni ndugu zake wa karibu akina Ricardo Momo waliweka wazi kusema kwamba Diamond bwana, hapo awali watoto wengi sana, yeye alikuwa anapenda sana kutoka Tandale anaenda kushinda Kariakoo kwa kina Ricardo Momo. Sasa kule alikuwa anawaambia wale watoto wa Kariakoo kwamba yeye anaimba, lakini wale walikuwa wanambeza sana vijana wenzio huko anawakuta Kariakoo walikuwa wakimbeza kwamba wakimwambia yeye hajui kuimba.
Umeona eh? Kwa hiyo kutokana na hilo basi moja kwa moja ikapelekea Diamond awa prove wrong, na mpaka sasa hivi unaweza ukaona bisha bado kwamba Diamond hajui kuimba, lakini mafanikio aliyoyapata yote ni kutokana na kuimba. Sasa sijui hapo utabisha nini tena. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hapa Mr Pimbi alichokuwa anakizungumzia eh. Na baada ya kuzungumza hivyo pia akaweka wazi kabisa kwamba hata hii ndoto ambayo yuko nayo ya kusema kwamba yeye anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, watu wengi sana kiukweli wamebeza, watu wengi sana wamebisha, lakini ni kitu ambacho sio kigeni kwake, keshabishiwa sana. Na hii kubishiwa sasa hivi kwamba hatakuwa tajiri namba moja ni kama vile tunachochea moto vifuu au tunapiga chura teke, unamwongezea tu spidi na focus na ghadhabu ya kuzidi kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ngoja, time will tell, wanasema inshallah tutakuwepo hapa, inshallah tutashuhudia Diamond akifanikisha lile ambalo amelifanikisha kama the way alivyofanikisha kwenye upande wa mziki. So hicho ndo kitu ambacho ameandika, amekizungumza hapo Mr Pimbi, na comment zimekuwa ni nyingi sana, japokuwa watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba leo anaongea vitu positive kumhusu Diamond kwa sababu walishamzoea kumuona Mr Pimbi akiwa anamkosoa Diamond na kusifia wasanii wengine kama vile Rayvanny na Harmonize. Kwa hapo kuna mtu hapa amesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Teo Cisco. Amekuja hapa ameandika kwamba leo umeongea. Kwa mtu mwingine kuna mtu hapa anaitwa Ankola Zala amekuja amecomment ameuliza kwamba bwana Mr Pimbi leo umekunywa nini? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana leo umekunywa kaka yangu, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana leo nipo na zawadi yako huku kaka, nataka nikupe kwa point ulizozizungumza. Kwa mtu amesema kwamba leo umeongea point sana kwa mara ya kwanza. Kwa mtu amesema kwamba kwani wewe leo umekula nini? Maana kila siku ni kumdisi Mondi, lakini leo umebadilisha uelekeo. Kwa mtu amesema kwamba bwana wewe kaka, Diamond hawezi kuwa tajiri wa dunia. Hawezi kuwa tajiri wa dunia nzima. Huyu anaitwa Batuli Musafiri amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba all successful people think in a very positive way. Huyu anaitwa Eric Travel Mawingo ameandika hivyo kwamba watu wote ambao wamefanikiwa huwaga wanafikiriaga vitu kwa mtazamo chanya. All successful people believes that everything is possible. Yani watu wote ambao wamefanikiwa wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Akaendelea kusema kwamba huenda hatofikia hiyo kauli yake, lakini atakapokuwa kesho sio hapo alipokuwa leo. Tatizo wa Tanzania hamfikirii kiundani. All the best kwa Diamond Platnumz katika mafanikio yake. So huyu jamaa amekuja kuzungumza hivyo. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kwanza kitu ambacho amekisema leo Mr Pimbi kwa kumuunga mkono Diamond na hayo yote aliyoyazungumza, despite ya kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye akiwa na support sana wasanii wengine na kumkosoa Diamond, lakini leo ameamua kuzungumza hivyo, amesimama kwenye njia ambayo anaona iko sahihi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.